Alladhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, lakini wale ambao kuwa waliwafanyia mitume hikdi au wakawa wanawafanyia mambo ya kuwaudhi bughdhi na istihza, waliweza kupata adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe binadamu ukijua ya kuwa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, utakapojaribu kumfanyia istihza mtume wa Allah, basi ujue itakachokufika wewe ni adhabu. Na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewainua mitume wake wakawa wako na hadhi kubwa kuwaliko binadamu wengine. Sasa wewe ikiwa utakosa nidhamu kiasi cha kwamba ukamfikia mtume wa Mwenyezi Mungu na kumkosea heshima, basi ujue umeingia katika hali ya hatari, kwa sababu aliyemtuma ni Allah subhanahu wa ta'ala, na inayofuatilia ni adhabu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa bishara kama mitume wengine waliokuwa kabla ya kufika yule mtume lazima kuwe na bishara. Yule mtume ambaye kuwa yuaondoka anambashiria mtume anayekuja. Na ukiangalia aliyotoka kisha akaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Nabiyullah Isa alayhi salam. Nabiyullah Isa alayhi salam anasema wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di, na mimi ninatoa bishara ya kuwa atakuja mtume baada yangu mimi Isa ibn Maryam. Wa ismuhu, na jina lake nikamtaja kabisa, ismuhu Ahmad. Baada ya mimi Isa bin Maryam, anayekuja ni mtume wa Mwenyezi Mungu, jina lake ni Ahmad. Hii ni bishara ya kuonesha kuwa yule mtume anayekuja ni mtume wa haki, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye Allah tabaraka wa ta'ala katika Suratul Fathi asema Muhammadun Rasulullah, ama Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa yeye Allah tabaraka wa taala anachukua uhakika na kutuhakikishieni ya kuwa huyu Muhammad si wa kawaida, bali yeye ni mtume kama mitume waliotangulia. Na vile vile mitume wote katika ishara ya kwanza tumesoma ni kuwa wao walikuwa wanapewa bishara, kama Nabiullah Isa anapotoa bishara yake akibashiri kuwa baada yangu atakayekuja ni Ahmad. Ahmad na Muhammad ni jina moja. Usije ukachanganyikiwa ukaanza hoja kuwa mbona imesemwa Ahmad na haikusema Muhammad. Hii ni jina sawa katika lugha ya Kiarabu, anapoitwa Ahmad ni sawa na Muhammad. Sasa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sifa ya pili, amekuwa sawa na mitume wengine, bimaana mtume alikuwa hawezi kuzungumza maneno kwa hawa ya nafsi yake au akasema mambo yake, bali alikuwa anateremshiwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anayetumwa na wahi ni malaika kumfikishia yule mtume. Na hii limekuja ushahidi katika Qur'an wakati mtume sallallahu alaihi wasallam anapoambiwa na Mola subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa, e Muhammad, hausemi maneno tu ukiolela, hausemi maneno ambayo kuwa hayaja kuwa ni ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa sisi tunakuteremshia ufunuo, wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kuja kwa Muhammad ni moja katika dua alizoziomba Bwana Ibrahim alayhi salam. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala Nabii Ibrahim, wab'ath fihim rasulan minhum. Wakati Nabiullah Ibrahim amemchukua mke wake Hajar akampeleka katika jazira ya Arab na Ismail, wakawa wameishi pale. Baada ya muda Ismail akawa ni yeye mmoja katika mabarubaru Katika jazira Arab. Sasa yeye Ibrahim anaomba dua kwa ile makabila yaliyokuwa pale katika jazira Arab, asema wab'ath fihim, watolee hawa katika kizazi chao, rasulan minhum, mtume kutoka wao katika wao. Sasa hii kuwepo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia moja inaonyesha kuwa ile dua aliyoomba Nabiyullah Ibrahim imeweza kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamtumiliza Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu Muhammad lazima uwe Muislamu, umtambue na uwe Muislamu, kwa sababu lile ambalo kuwa linakufanya wewe na mimi kuitwa Waislamu na yule kutoitwa Muislamu ni shahada, na shahada ni ukubali kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Utakapokuwa wewe unamjua Mwenyezi Mungu na unamtii na ukafata namna mitume wanavyoelekeza, basi wewe ni mmoja katika waliosilimu, au imani yako ni imani ya Kiislamu. Na yeye Muhammad na Rasulullah, si kwa kusema mimi ninamjua Muhammad, bali tafsiri yake ni taatuhu fima amara, ni wewe uweze kumtii yale anayokuamrisha, kwa sababu ametumwa aje kutueleza mimi na wewe. Taatuhu fima amara, uweze kumtii, wa tasdiqahu fima akhbara, na uweze kusadikisha yale yote ambayo kuwa amekuja nayo. Wa an la yu'badu Allah, na hauwezi ukafanya ibada illa bimuwafaqati sunnati rasulillah, isipokuwa wewe uweze kufata nyenendo namna alivyotuelekeza na kufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mitume ni wengi na wametajwa katika Qur'an na vile vile wamebashiriwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, na yeye Muhammad ameweza kubashiriwa dalili tosha ya kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mmoja katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa wewe unampinga Muhammad, jua ya kuwa uko katika upotevu au uko katika dhalali. Lakini ikiwa wewe utamsikiliza namna alivyokuwa yeye Muhammad na ukamfuata na kumtii, hii ndo maamrisho ya Mwenyezi Mungu anavyotaka wanaadamu wakae katika mazingara ya kuwaheshimu mitume wote na kuwatambua mitume wote na kufuata zile amri ambazo kuwa wamekuja nazo. Wakati mmoja watu wamekuja kumuuliza maswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wakawa wanataka kuona atasema nini. Swali katika maswali aliyoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza yasalunaka anir ruh, sisi tunakuuliza kuhusiana na roho. Vipi kuhusiana na roho, waweza kutueleza? Yeye Muhammad kwa sababu alikuwa hawezi kuzungumza isipokuwa asubiri Mwenyezi Mungu amteremshie wahi ndo aweze kusema. Basi ikachukua muda. Wakati muda umechelewa, wale waliouliza maswali wakaanza kusema, waona ya kuwa yeye ameshindwa na maswali yetu. Wengine wakasema, waona aliyekuwa akimteremshia wahi sasa hateremshi tena, mbona tumemuuliza swali ameshindwa kujibu. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya au Qur'an au sura, akasema wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, ya kuwa Mola wako hajakusahau ewe Muhammad kama wanavyodai wale watu. Sasa kwa kuwa Muhammad alikuwa hawezi kuzungumza mambo yake, alitegemea wahi iteremke na aweze kujibu masail ambayo kuwa aliulizwa, na lau angelikuwa ni mrongo angelijibu ile swali katika namna anavyotaka, isipokuwa yeye Muhammad alikuwa anategemea Mwenyezi Mungu amtume malaika.
Aweze kumletea ile jawab, ndo akaweza kupeana kama walivyomuuliza. Hii ni moja katika ishara ya kuwa Muhammad bila ya shaka ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Muhammad amebashiriwa katika vitabu, na Muhammad ndiye ambaye kuwa atakuokoa wewe na mimi ikiwa tutamfuata na kumsikiliza, na ikiwa hatutomfuata yale aliyotufundisha basi tutaangamia kama Abi Lahab na mke wake walivyoangamia kwa kumfanyia kejeli Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile kutomfuata na kutokumsikia. Kwa hiyo kwa hayo machache tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungue vifua vyetu na akili zetu tuweze kumjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuweze kujua kuwa yeye ndo rahmatan lilalamin, yeye ndo rahma kwa viumbe wote ambao kuwa wako katika kaumu kama hii ama umma kama hii ambayo kuwa ni ummati Muhammad. Kwa hayo machache tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yale tuliyokumbushana, na vile vile tuwe wafuasi wa Muhammad kama walivyokuwa masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.